Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika
Mtazamaji wa MCL Digital, leo katika MCL Digital tunakuletea uchambuzi wa mechi za weekend hizi zilizofanyika katika sehemu mbalimbali, hasa Tanzania ambayo tulishuhudia mashindano ya kimataifa ambapo Yanga ilicheza mechi yake ya kwanza ya hatua ya mtoano dhidi ya Zesco, Azam naye ikacheza na Triangle ya Zimbabwe, vile vile Malindi ilicheza na Al Masry ya Misri. Vile kuna michezo ya barani Ulaya ambayo ilichezwa Uingereza, kulikuwa na mechi zimechezwa, Italia kulikuwa na mechi zimechezwa pamoja na Serie A. Kubwa sasa tutadiskasi nafasi za timu za Tanzania hasa baada ya michezo ya weekend hii, kwa sababu zote hazijafanya vizuri sana, isipokuwa labda Yanga wanaweza kusema wana kitu kidogo wamefanya kwa sababu wamepata sare. Ukiangalia mchezo wa Yanga mwishoni mwa wiki, unaona bado Yanga inahangaika kutengeneza ile combination yao, hasa kwenye safu yao ya ushambuliaji imekuwa butu, na magoli yao yote ukiangalia katika mashindano yao yote wanafunga magoli ya foul au magoli ya penalty ambayo ndio tegemeo. Sasa wanaenda kucheza Zesco. Ukiona Zesco katika mchezo ule uliopita walitawala mchezo, walimiliki sehemu kubwa ya kiungo, yani ball position ya Zesco ilikuwa kubwa kuliko ya wenyeji Yanga, lakini Yanga alifanikiwa kupata ile goli la mapema la penalty, na ukaona Zesco pamoja na kufungwa bado Zesco alitawala na hadi kuja kufanikiwa kusawazisha ile goli katika dakika ya 94 katika zile dakika za nyongeza ambazo zika Saban Kamusoko akawaumiza Yanga ambao anawajua vizuri,
Kamusoko! Lo, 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 lo! Anaachia bomu kali kweli kweli.
na Zesco akapata faida ya goli la ugenini. Mechi ya ijayo ya Yanga watakuwa ugenini Ndola katika uwanja wa Levy Mwanawasa kuwakaribisha kuwavaa Zesco. Zesco wanaaminika na wenyewe wana rekodi nzuri kwenye uwanja wao wa nyumbani, hawajapoteza pale katika mashindano ya kimataifa. Ndio maana hata kocha George Lwandamina asema anashukuru kwa matokeo aliyopata. Sasa anaamua tarehe 28 mwezi huu atamaliza kazi yake pale Ndola. Kwa hiyo mechi ijayo ni ngumu kwa Yanga ambayo anabidi wajipange vizuri, hasa kwenye safu yao ya umaliziaji. Defense inafanya kazi nzuri, makosa ni machache sana kwenye defense ya Yanga. Tatizo la Yanga sasa hivi kubwa sana, bado Makambo anaonekana ameacha pengo kubwa sana ambao kocha Mwinyi Zahera anatakiwa afanye namna gani ya kuhakikisha kwamba anampata mlisi sahihi. Sasa changamoto kubwa ambayo Yanga wanayo, Moringe katika mechi zao za kirafiki alikuwa ndo mfungaji wao, sasa naye hajapata kile kibali chake cha kuweza kucheza mashindano yake kimataifa. Kwa hiyo kuna ile gap kumtegemea Sibomana peke yake, ategemea penalty, yani wengine wote uone kama kuna namba 9 ambaye anaweza kusema huyu akipata mipira miwili mmoja atafunga. Kwa hiyo nadhani Mwinyi Zahera katika kipindi hiki cha hizi wiki mbili na wiki hii, kwa sababu kutakuwa na mashindano ya kimataifa, atumie zaidi kutengeneza mshambuliaji ambaye kama Sydney ataamua kumfanya mshambuliaji, basi Sydney akae pale katikati kweli aweze kufunga magoli. Tatizo la Yanga ni kufunga magoli. Wanaweza kujilinda lakini wanashindwa kufunga magoli. Kwa hiyo kazi sasa hivi Mwinyi Zahera anatakiwa kuifanya, Yanga ifunge magoli na hiyo itaweza kumsaidia. Ukiangalia, ukiacha hiyo ya Yanga, tukienda kwenye kombe la shirikisho ambapo Azam iliwakilisha, lakini bahati mbaya wenyewe wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani walishindwa kutunza rekodi yao nzuri ya kutofungwa nyumbani katika mashindano ya kimataifa na wakakubali kufungwa goli moja na Triangle. Jana Azam katika siku ilicheza mpira mzuri, ilitawala mpira kwa sehemu kubwa ya mchezo, ilitawala mpira kwa asilimia 70 ya mchezo dhidi ya 30 ya Triangle ya United ya Zimbabwe. Lakini Triangle uliona kabisa wale walikuwa wanajua nini wanachokitafuta, walijua nini maana ya kupaki basi na nini wanatakiwa kufanya. Walishambulia shambulio yao matatu, katika mashambulio matatu waliofanya golini kwa Azam, moja likazaa goli na mechi ikawa imeisha hapo. Kwa hiyo nadhani Azam, hasa kocha Etienne Ndayiragije, ana kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu akitaka kutegemea pasi, nadhani mabadiliko ya timu yanamsumbua. Nadhani naye kwa sababu yuko busy na wakati mwingine na timu ya taifa, anatakiwa focus aone timu yake nini anachokitaka kwenye ile timu, kwa sababu ukiangalia Azam inaweza kucheza square pass nyingi, wamepiga square pass nyingi, wamekaa na mpira mwingi, lakini mpira wao ulikuwa hauna madhara golini, kwa sababu ndo hata mechi inaisha hawajapiga hata shuti moja lililolenga goli. Kwa hiyo hiyo ni jambo baya sana kwa timu kama unacheza nyumbani hujapiga hata shuti moja ambalo limelenga goli. Kwa hiyo nadhani kocha Ndayiragije anabidi ajiangalie upya, anabidi aangalie upya safu yake ya ushambuliaji, atengeneze nafasi za kushinda, hasa anabidi aangalie tena upya nafasi ya Ngoma, anataka nini? Lazima Ngoma amtumie kama anataka matokeo. Aangalie nafasi ya Nado, anafanya kazi kubwa sana, lakini je, mpira wake wa mwisho na nafasi unaamua nini kwenye mchezo?
Maana changamoto ya Nado, anacheza mpira mwingi, anatumia juhudi sana kwa sababu ana nguvu za kutosha, lakini mpira wake wa mwisho umekuwa hauna faida kwa timu. Kwa hiyo nadhani kocha inabidi sasa aangalie anataka mtu wa kukimbia kimbia au anataka mtu wa kumpa matokeo. Nadhani anabidi aangalie zaidi kwenye hiyo nafasi na anabidi amwangalie Richard Johnny yule amtumie zaidi kwenye kuhakikisha kwamba anaitengeneza timu, kwa sababu yule alikuwa na nafasi, unamwona anatengeneza nafasi nyingi kwa Chirwa, lakini alipomuondoa timu ikaparaganyika. Hiyo ni kwa upande wa kule Zanzibar tulipata bahati mbaya, tulipata msiba mzito na ndugu zetu Malindi walipata kipigo kikubwa sana cha magoli 4-1 kutoka kwa Al Masry, na mechi ijayo itakuwa Misri. Sasa naona safari ya Malindi kama imefika mwisho. Azam nawapa nafasi kidogo na Yanga nawapa nafasi kidogo kwa sababu mpira waliokuwa wamecheza na mechi matokeo yalivyo, inawezekana wanaweza kupata matokeo, lakini kwa Malindi kwenda ugenini na kutakiwa kufunga magoli zaidi ya matatu dhidi ya Al Masry. Al Masry ni moja ya timu kubwa, tuliona hapa ilivyokuja kucheza na Simba, usumbufu waliopata Simba, na hata kule mechi itakuwa ngumu vile, japokuwa kule advantage ya Malindi kule hakutokuwa na mashabiki, kwa sababu FA ya Misri imesema kabisa kwamba mechi ya Malindi na Al Masry itachezwa bila mashabiki kutokana na mambo ya vurugu za mashabiki wa Al Masry. Hayo ni kwa upande wa ligi za nyumbani na michezo ya nyumbani. Ukiangalia kwenye ligi kuu labda kwa haraka haraka, mabingwa watetezi wameendelea kuonyesha wao ni mabingwa watetezi kweli, pamoja na hangover ya kutolewa kwenye kombe la ligi ya mabingwa, lakini wameweza mkongwe Meddie Kagere ameendelea kuonyesha makali yake, na Miradi Asmani ameonyesha Simba hawajafanya kosa kumchukua kutoka Lipuli. Kwa hiyo wote wamefunga magoli mazuri dhidi ya Mtibwa. Ni mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa mechi iko wazi, mchezo ulikuwa ufundi mkubwa sana, lakini matokeo yaliamuliwa na washambuliaji bora na Simba ikafanikiwa kupata magoli yake mawili, ikawa na pointi zake 6 kibindoni na inaendelea kusimama pale juu kileleni. Ni mwanzo mzuri kwa Simba, hasa ukizingatia kama ulikuwa na kikosi kikubwa, ulikuwa na malengo ya kucheza mashindano ya kimataifa na umekosa, basi unatakiwa zile hasira za kutoka kule unatakiwa uje uonyeshe kwenye ligi kuu. Kila utakayekutana naye umtandike, uonyeshe kwamba mimi nilikuwa sio rangi wangu nyinyi, nilikuwa rangi wangu kitu kingine. Kwa hiyo Simba na kocha Patrick Aussems wanaendelea vizuri, nadhani wakienda kwa mwendo huu huenda wakatetea kombe lao. Ni wako vizuri, sioni wa kuwazuia kwa sasa hivi, labda Yanga waje wakae vizuri kabisa kitimu hasa kuliko ilivyokuwa sasa hivi ambapo Mwinyi Zahera anahangaika kuitengeneza Yanga yake. Hiyo ni kwa upande wa Tanzania. Na kimataifa weekend hii kulikuwa na mechi mbalimbali zimechezwa, hasa sisi tunaamini katika ligi ya Uingereza, Italia na Hispania. Kulikuwa na mechi kubwa tulishuhudia na matokeo ya kushangaza yalitokea. Matokeo ya kushangaza ni Norwich amewashangaza wengi, na kama vijana mjini anasema alichana mikeka ya watu wengi sana baada ya kumtandika Man City goli 3-2. Watu wengi hawakuamini kama Man City anaweza kufungwa na Norwich, lakini mpira ni dakika 90 kweli Norwich amekufa. Jana Arsenal na wenyewe wakafanya kituko ambacho watu wengi hawakutegemea. Wametangulia magoli mawili mazuri ya Aubameyang, kafunga magoli mazuri sana jana, lakini defense yao ikafanya makosa ambayo hata mwenyewe Aubameyang leo amenukuliwa kwenye mitandao na walaumu kwamba wameruhusu magoli ya kizembe ya kusababisha timu yao ikapoteza pointi mbili zisizokuwa na sababu, wakati ile mechi ilikuwa wameshaishika na wamewashawashika Watford kabisa. Vinara wa ligi kuu Liverpool na wenyewe wanaendelea kuchapa mwendo. Mwishoni mwa wiki na wenyewe walimchapa Newcastle goli 3-1 na kuendelea kujiweka vizuri katika mbio zao za kutaka kutimiza ndoto yao kusaka ubingwa wa kwanza baada ya miaka zaidi ya 30 sasa inakwenda. Manchester United inaendelea kuchechemea, Watford penalty anaipatia goli na inawafunga Leicester City goli 1-0. Ni mechi ilikuwa nzuri. Nadhani Manchester bado kocha Ole Gunnar Solskjaer anaendelea kutengeneza kikosi chake ili kije kuwa kwa ushindani, lakini kwa msimu huu bado sijui, kwa sababu mechi ndio kwanza zimeanza, tutaona mpaka ikifika Desemba, maana Desemba ligi yenyewe ndio wanasema watu inaanza kuamuliwa. Kwa hiyo tutamuona Ole Gunnar mpaka Desemba anavuna nini kwenye kikosi chake, kwa sababu sasa hivi bado vijana wana matokeo ya in and out, in and out, wanashinda na kukosa, wanapoteza. Nyingine mechi iliyovutia zaidi ni ya Chelsea, walishinda magoli 5-2 dhidi ya Wolves. Alafu mechi ile nyingine ya Spurs walimpiga Crystal Palace goli 4-0. Kwa hiyo na Spurs na wenyewe mwaka huu na wenyewe inaendelea na kasi yake ile ya kutafuta ubingwa. Ukienda Hispania, Barcelona kama kawaida yake ameendelea kujiimarisha, alimtandika Valencia goli 5-2. Chipkizi Ansu Fati
De Jong squares it! Oh, what a start for the 16-year-old Ansu Fati!
ameendelea kutekesa vyombo vya habari barani Ulaya. Mtoto wa miaka 16 ameonyesha kitu cha tofauti sana. Ni Amefunga magoli mawili katika mechi mbili alizocheza na ametoa pasi ya goli. Kwa hiyo saizi dunia inajiuliza huyu mtoto ametokea wapi? Amevunja rekodi ya Messi kwa kuwa mchezaji mdogo zaidi kufunga Camp Nou. Amevunja rekodi ya Messi ya kuwa mchezaji mdogo kufunga katika La Liga. Kwa hiyo ni mtu ambaye watu wanamtazama kwa jicho kubwa zaidi kumuona, je, ataweza kupita kwenye njia za Messi au ndio kwa sababu yeye mtoto kutoka Afrika, mzaliwa wa Guinea Bissau, je, naye atakutwa na ile hangover ya wachezaji wengi wa Kiafrika kwamba baadaye wanashindwa kuendelea kutunza vipaji vyao? Hiyo ni swala ambalo linakusubiri. Italia, Inter Milan, Lukaku bado ameendelea kuwa moto wa kuotea mbali, amepiga goli. Inter Milan imeshinda na yeye bado amepata changamoto. Lukaku bado anakumbana na ubaguzi mkubwa sana, amerushiwa, wanaendelea kumbagua Wataliano kama hawamtaki, lakini yeye ameendelea kufanya makazi yake uwanjani na inaonekana. Na Juve na wenyewe wakiwa ugenini walishindwa kutamba mbele ya Fiorentina. Ronaldo wao ndani, lakini bado wakashindwa kutamba mbele ya Fiorentina. Fiorentina wakalazimisha suluhu. Ni hayo kwa leo kwenye MCL Digital, tukutane Jumatatu ijayo.
Subscribe MCL Digital.